Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni Jumatatu tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari kupitia hapa chaneli yako bora ya Muteba TV. Tumekuandalia habari nyingi sana zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kila ambacho kinachoendelea kutoka duniani kote. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Kama ni mara ya kwanza umejiunga na chaneli yako bora ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Endelea kushare kwa watu wengine ili uwe unapata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Tuweze kuwasalimu wote ambao wanaozidi kutupata kupitia hapa channel ya Muteba TV, watu ambao wanapatikana Lubumbashi, watu ambao wanapatikana DRC nzima, Goma, Bukavu, Kisangani, popote pale, Uvira, Baraka, wote tunawasalimu. Lakini kuna wengine wanapatikana maeneo ya Tanzania pote, wanatupata, wanatufuatilia kabisa. Karibu sana kwenye channel yako bora sana ya Muteba TV. Lakini kuna wengine wanatupata kutoka nchini Marekani, popote pale mnapotupata state zote, na wengine ni Canada, wengine Uingereza, Ufaransa na hata nchi ya Australia na maeneo mengi sana duniani kote. Inawezekana tumesahau nchi yako pale ambapo unapotufuatilia, basi endelea kuwa pamoja na sisi. Channel ni Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana zinazovuma kwenye mitandao ya kijamii, lakini zingine zinazopatikana kwenye uwanja wa vita pale DRC, maeneo za Goma pamoja na Bukavu na mazingira yote ambapo bado M23 wanadhibiti, ndipo tutakapokwenda kugusia habari zile zote. Lakini endelea kusabone na kusambazia watu wengine, channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV. Leo tunaanzia habari zetu maeneo ambapo kunaitwa Walungu, wilaya ya Walungu, maeneo santre ya Mugogo. Maeneo yale M23 wameweza kutupa bomu kwenye nyumba ya watu ambapo walikuwa wanaangalia mpira, kwa lugha rahisi walikuwa wanaangalia video, basi wameweza kutupiwa bomu maeneo yale. Sijui kama waliwaza kama ni wazalendo ndio walikuwemo, hatujui. Basi mtu mmoja ameripotiwa kupigwa risasi la kichwa na wengine kadhaa kupata majeraha mengi sana kwenye miili yao. Kama kitu kama hicho kinachoendelea, tutakuja kuingia kwenye habari kamili, utaenda kujua kile ambacho kinachoendelea kupitia hapa channel yako bora ya Muteba TV. Lakini tunakwenda kuzungumzia habari zingine za Kamanyola pamoja na Katogota. Tumeweza kupata maswali mengi sana na watu wanatuuliza Katogota vipi, Kamanyola vipi? Basi usiwe mbali na sisi, tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea maeneo zote zile. Unajua channel ya Muteba TV inazidi kukwambia kile ambacho kinachoendelea kujiri maeneo zote za mapambano. Lakini tutakwenda kugusia habari zingine zinazopatikana maeneo zile za Goma pale ambapo M23 AFC M23 wameweza kutoa taarifa zao ya kwamba wameweza kukamata watu 44 wakiwa ni Wanyarwanda. Pale hatutoi habari, tutakuja kuingia kwenye uchambuzi sasa upate kile ambacho kinachoendelea maeneo zile, kwamba je, wao M23 ni Wanyarwanda. Sasa inakuwaje wakamate wengine Wanyarwanda ambao wanapatikana maeneo yale kwamba ni Wanyarwanda warudi kwao? Tutakuja kuingia kwenye uchambuzi mkali sana, yani nakwambia usikose pamoja na sisi kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Watu nakwambia kile ambacho kinachoendelea, kinachojiri maeneo yote. M23 AFC M23 ni Wanyarwanda na Wanyamrenge wote ni Wanyamrenge, Wanyarwanda wote ni kitu kimoja. Sasa leo wanakamata watu tarehe 10 jana le 10 na le 11 kwamba hawa ni Wanyarwanda warudishwe kwao. Walikutwa na vitambulisho mbalimbali kama vile carte de lecteur ya Congo pamoja na vitambulisho vingine vya Rwanda. Wamezichoma moto machoni na kila mtu akiwa ameona. Basi tutakuja kujadiliana tuone kwamba labda ni mchezo ambao wanataka kuufanya hapa kuzubaisha Wakongomani, mambo ya ajabu sana. Lakini wameweza kutangaza tena maeneo yale ya Goma, wakawa wanasema kwamba maeneo yale wameweza kukamata wazalendo na FARDC. Je, ni wazalendo waliwakamata wapi? Maeneo gani? Kwenye fro zipi? Kwa sababu kama unaposema kwamba tumekamata wazalendo, wazalendo wako na fro zao. Kwa hiyo tutakuja kujadiliana habari hizo tujue kile ambacho kinachoendelea. Habari kamili kutoka chaneli yako bora ya Muteba TV. Walungu, maeneo mbalimbali ambapo kunajulikana kama vile centre ya Mugogo, pale ambapo M23 wameweza kuripua bomu kwenye kibanda kama vile tuseme kibanda cha mpira, lakini mtu ambaye alikuwa ameweka video kwenye maeneo zake, yani kwenye nyumba yake, lakini M23 wameenda kubomoa, kupiga bomu maeneo yale ambapo raia walikuwa wanajiburudisha kwa kuangalia mpira. Mtu mmoja ameweza kuripotiwa kufariki hapo hapo na wengine wengi sana kupata majeraha Na wengine kukimbizwa hospitali. Sasa tunakwenda kujadiliana habari hizi. Juzi hapa waliweza kushimika meya wa mji au mtu ambaye anaangalia maeneo wilaya nzima ya Walungu, wameweza kuweka mkuu, wameweza kushimika ambaye anaangalia Walungu nzima au Walungu Centre na maeneo zake zote. Lakini sasa leo sasa habari zinaanza tarehe 11, tarehe 10 habari zimeanza, matukio za kwanza kuua sasa vijana. Tulisema kwamba lazima vijana tusije tukafa bure, vijana msije mkafa bure. Mko karibu sana na wazalendo. Kila mara tunawaambia kila ambacho kinachoendelea kupitia channel yako bora ya Muteba TV ya kwamba ni lazima vijana msikubali kufa bure kama vile. Vijana msikubali kufa bure. Lazima ufe na mtu wako mmoja ambaye umemshikilia. Wakongomani tunafeli wapi? Lazima tuingie kwenye uwanja wa vita. Bora mkajiunge na wazalendo mkafe na njaa huko. Bora mkajiunge na wazalendo mkafe na masasi ya M23. Bora mkajiunge na wazalendo mkatesekee nchi yenu. Hakuna njaa ambayo wazalendo wako nayo. Wazalendo wako na afya nzuri, wapo vizuri sana kwenye maeneo za vita. Wako safi sana na wana nguvu kubwa. Kama ingekuwa wanawazuia na FARDC pamoja na wanajeshi kutoka Burundi, ingekuwa saizi washaenda mbele sana. Lakini kikosi ambacho kiko maeneo yale kinafunga ni yani tuseme tu ni ukuta mkubwa sana ambao M23 hawezi wakabomoa ukuta ule. Watu wameweza kufariki namna ile maeneo zile za Walungu, maeneo ambapo kuna kijiji kinaitwa Mgogo Centre. Mambo hayo yameweza kuchacha, mambo yamekuja kuja mabaya sana, vijana wanaanza sasa kufariki maeneo yale. Tulisema kwamba maeneo zote ambapo M23 wanadhibiti ni lazima watu wafe, ni lazima kuwe matatizo, ni lazima tu kufa watu wafe. Tumeshuhudia watu wamekufa wengi Bukavu, watu wamekufa Goma, watu wamekufa maeneo mengi sana, na hivi sasa wengine wanaanza kufa maeneo zile za Walungu. Tumeshuhudia bomu hilo limelipukia watu, lakini pia vijana wameweza kufanya mambo mazuri, kwanza kukimbia na kuanza kupigana maeneo yale. Lakini sio hivyo tu, kuna maeneo mengine wameweza kuchoma hata gari zao, wameweza kuchoma pikipiki yao ambayo walikuwa nayo, basi na wao wakafuatwa na kubomoa pikipiki na kuichoma moto. Takwambia ni maeneo gani. Endelea kufuatilia channel yako bora ya Muteba TV. Lakini kabla tujaenda maeneo za Goma, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Goma ni kwamba maeneo zote za Kamanyola siku hizi hakuna mapambano ambayo yanayoendelea maeneo yale. Tumeweza kupata maswali mengi sana, lakini sema tu wanatishiana. Mara M23 wanasema kwamba sisi tutapambana, tutakuja kuwavamia wengine, tutakuja kufanya hivi, na wanaonana hivi. Na wanaonana. Unajua hauwezi kuingia kwenye uwanja wa vita ukapiga risasi bila mkuu wako kukuruhusu. Wanaonana maeneo za Katogota, maeneo yale ndipo hivyo. Lakini kila siku asubuhi kuna chai ambayo inayopanda, yani kuna chai ambayo inayoendelea kusikika maeneo mbalimbali, maeneo kabisa wanapiga masasi asubuhi, wanapiga mabomu asubuhi maeneo yale. Lakini pale kwa sasa hivi hakuna ile mshike mshike wa vita kali ambayo inaendelea maeneo yale, hakuna. Kwa hiyo ngambo zote mbili zimesimama, kuanzia M23 pamoja na wazalendo na FARDC pamoja na wanajeshi wa kutoka Burundi, wote wamesimama maeneo za Katogota. Ipo hapo ndipo ambapo panasimama kabisa nguvu zote, hakuna kinachoendelea maeneo yale. Lakini wazalendo ni jeshi kubwa sana. Wazalendo ni jeshi nzuri. Kumbuka tukaenda kuambia habari za Goma. Endelea kutufuatilia, tukwambia kile ambacho kimeendelea Goma. Kwa hiyo tunakwenda na uchambuzi na habari zetu kwa ujumla ili uweze kuelewa kile ambacho tunachoendelea. Wazalendo wamefunga mkaba mkali sana pale, au wamefunga ukuta ambao M23 wamepeleka wanajeshi. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona, tulikuwa tunawatangazia, mlikuwa mnaona tu Bukavu wameingia wengi, wanaisha. Bukavu malori 15 zimeingia, zinaisha. Kumeingia wanajeshi kadhaa, wanaisha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, nakwambia mbolea zinaongezeka nyingi sana maeneo zile. Kwa sasa hivi wao walikuwa wanataka waendelee na vita, lakini viongozi wakatangaza CCLF. Kuanzia viongozi wa FARDC ndio waliotangaza CCLF, lakini ndio ulikuwa muda kuwapiga. Wameshusha vikosi vingi sana maeneo zote za Bukavu, lakini vimeisha. Hatujaona kwenye wapo, wameisha, wamepigwa vibaya. Malori na malori, magari na magari, wanajeshi kwa wanajeshi wengi wa M23. Wakati walituleteaga wafungwa na wagonjwa ambao walikuja maeneo za Bukavu, tuliwaambia wataisha. Hivi M23 wote ambao walikuwa wamepelekwa wameisha. Yaani wamebaki tu wanakuwa wanachukua tu gari zao tano, wanafanya doria, wanaenda kwenda kushambulia kama tu zamani. Lakini wazalendo walikuwa tayari kuwapiga na kuwamaliza. Kwa kile ambacho hiyo ndio Au hizo habari ndizo zinazoendelea maeneo zile zote za mkaba mzima wa wazalendo, na wazalendo ni wengi mno, walitaka kuwachonganisha lakini vimeshindikana. Lakini tukimbie moja kwa moja maeneo zile za Goma, kile ambacho kinachoendelea. Tumeweza kuona video nyingi sana ambazo hawa M23 wamesambaza kwenye mitandao ya kijamii, huyu Willy Ngoma akivuma kabisa akionesha, unaona hawa wazalendo hawa FARDC, hawa Wanyarwanda hawa. Sasa njoo sasa kwenye uchambuzi, kwa sababu hawa jamaa sisi kama sisi tumeshawazoea zamani, sisi tushawazoea na tunawajua, tunajua blagi zote ambazo wao wanafanya maeneo zile. Yaani wanafanya hivi, wameenda wanakongoa vijana. Tunataka tuambie kwamba wale waliowekwa kwenye uwanja wa mpira wale sio wazalendo, kwa sababu wangetuambia wao wanajua kwamba waliwatoa wapi. Wao wanasema kwamba wamekamata wazalendo maeneo za Goma, ndivyo wanavyodai kwamba wamekamata wazalendo. Hakuna mzalendo ambaye yuko kwenye Goma, wazalendo kwenye mafro zao. Sasa wamesema kwamba walikamata wazalendo ndani ya mji wa Goma, ndio ile ambayo ilikuwa inafanyika Bukavu. Vijana wanaenda tu wanachokozana, yeye fulani kuna bunduki, wanaenda wanazoa vijana kwenye mitaa, wakawakusanya kwenye uwanja wa mpira kwamba wale ni wazalendo. Watuambie kama ni kweli wazalendo, waliwatoa kwenye front zipi? Kila mzalendo yuko na bosi wake. Lazima unapokamata mateka unatangaza, hawa mateka tuliwakamata Walungu, hawa mateka tuliwakamata kwenye floor fulani. Sasa ukituambia kwamba tumewakamata hapa hapa Goma, huo ni mchezo mnatufanyia. Wamefanya msago, yani walienda wanaangalia nyumba kwa nyumba kukamata vijana, ukikushakia wanakukamata, wanakuvalisha vile mateni eti ni wazalendo, kitu ambacho hakipo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama unavyotuamini sisi na tunavyokupa habari zaidi ya hapa ya ukweli, ni kwamba wale ambao walikamatwa na habari zilisambaa sana, hao watu sio wazalendo. Hao watu sio wazalendo. Na picha nitakuwekea hapa kwamba watu ambao walikamatwa ni Wakongomani ndio waliokamatwa, na wanasema kwamba ni wazalendo. Hatujaona mabunduki zao, silaha zao hatujaziona. Wameenda kuwaweka tu kwenye uwanja wa mpira wakasema kwamba ni wazalendo ambao walikamatwa kwenye uwanja wa vita, kitu ambacho si kweli. Lakini pia tunakwenda kuangalia habari zingine za FARDC. Wametangaza wakasema kwamba tuko na FARDC hapa, magrupe bote wenye buko na masilaha hapa tutakamata, mlikuwa mnaleta vurugu kwenye vile yetu ya Goma. Sasa FARDC hawako pale. Wakati walikamata Goma hakuna FARDC ambaye alikuwa pale. Waliobakia walienda Kinshasa, na waliobakia wengine walishaenda. Sasa wale wengine ambao waliwakamata wanatoka maeneo gani? Kitu ambacho wametengeneza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hayo ni habari au hizo ni habari ambazo ni za uongo, wametengeneza, wanatafuta kiki ambayo ipo ili watu wachanganyikiwe kwenye mtandao wa kijamii, waseme kwamba si unaona hawa jamaa wamekamata hawa, wamekamata wazalendo, wamekamata FARDC, walikuwa wanakuja kuleta blage kwenye mji wetu wa Goma, kitu ambacho hakipo. Lakini kinachoshangaza sana ni ile ambayo wameonesha Warundi, Wanyarwanda. Wameonesha Wanyarwanda kwamba hao Wanyarwanda, mimi sitaweka hizo picha hapa, sitaziweka, ninazo, nina kila kitu hapa, sitaweka, zipo, lakini siweki kwa sababu naona hazina maana. Walitaka kuleta tu kama vile kuchangamsha watu ili waone na wao wajulikane. Unajua ni wakati mrefu sana Willy Ngoma hajasikika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa anatafuta kiki fulani ya kujulikana kwamba na yeye yupo anafanya kazi. Wanakula hela za bure, za madini za madini za Kongo. Kwa hiyo wanaona wafanye hao makiki zao ili waseme kwamba walikamata wazalendo. Hakuna mzalendo aliyekamatwa Goma na hakuna FARDC aliyekamatwa Goma. Hiyo ndo mtuelewe na mtuamini kile ambacho tunachowaambia. Yoyote anayetufuatilia yote ni Mkongomani. Nafikiri video hizi zimetembea sana, watu wengi wametutumia nazo ni hivi na hivi, na sisi pia tulikuwa pale na tunazo, lakini hatupandishi hizo picha au hizo video hata saa moja. Tunataka tu tukwambie kwamba ilikuwa ni uongo. Sasa kinachoshangaza sana, kuna Wanyarwanda wamekamatwa pale. Wanyarwanda walikamatwa pale karibuni 44 personnes ambao walikuwepo na watoto na nini, wakasema kama wamefanya mswago. Tunaposema mswago, yani wametafuta nyumba kwa nyumba ili wakamate wale watu. Walileta wale watu tena pamoja na FARDC kwenye uwanja wa vita, kwenye uwanja wa mpira, wakasema kwamba hawa mnaoona hapa ni Wanyarwanda.
Hawa ni Wanyarwanda. Sasa wewe Willy Ngoma ni vrai Rwandais. Wewe Willy Ngoma uko Mnyarwanda pamoja na wale M23 AFC M23 wote ni Wanyarwanda ambao wanawasapoti na Kagame. Sasa wewe una mamlaka gani ya kukamata Mnyarwanda pale Goma? Goma ni hauna mamlaka ya kukamata Mnyamrenge au Mnyarwanda pale kwamba wametoka Rwanda na wamekamata zile makarte zao zote wakazichoma za Kongo. Lawama zote zikaenda kwamba si ozomona Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge azosala apesaki bango ba carte d'électeur omoni bazaki bazovanda. Sasa lawama zote anakamata anapelekea Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwamba aliwapa makadi makarte d'électeur za Kongo na ni Wanyarwanda na wako na karte mbili mbili. Unaona mchezo ambao umechezeka pale. Sasa AFC M23 ni Wanyarwanda. Je, unaweza kukamata mwingine Mnyarwanda kwamba ana vitambulisho au ana vitambulisho mbili mbili? Hakuna. Na kwa wafanya siasa wanajua kile ambacho kinachoendelea, ya kwamba hauwezi ukamkamata mtu iko kwake kunyumba na makarte zote akuletee karte kwamba hii ni karte ya Rwanda, hii ni karte ya Kongo. Alibitoa wapi? Kitu ambacho hakipo. Kwa siasa zipo na kuna watu wamesoma wanaelewa, ni mchezo ambao umepitika pale. Kwa hiyo hakuna Mnyarwanda aliyekamatwa na Willy Ngoma, na hakuna, kwa sababu M23 wote ni Wanyarwanda. M23 wote ni Wanyarwanda. Sasa utakamataje wengine Wanyarwanda? Wewe mwenyewe ni mgeni Kongo, umeenda kupigana kwa sababu ya tamaa za mali ya nchi. Unaweza kukamata mwingine Mnyarwanda pale, kitu ambacho hakipo, na wakashuhudia kwamba tutawapeleka Rwanda. Huo ni mchezo ambao walifanyaga. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni mchezo ambao walifanyaga. Kumbuka wale wengine waasi waliokamatwaga wakawapeleka kwamba ni walikalaga muda mrefu sana, wakawavalisha nguo za Kongo za mpya kabisa. Tukaipandishaka hizo taarifa hapa ya kwamba angalia gisi wanachezea nguo za FARDC. Tena wamebifanya tena, wamechukua vijana mitaani, wamechukua vijana mumakarte, wakawavalisha zile nguo na wakasema kwamba ni wazalendo FARDC. Wewe Willy Ngoma na pamoja na AFC M23, wazalendo sio watu wa kutania. Wazalendo hauko sio watu wa kutania na kuikaa unasema kwamba angalia hawa ni wazalendo. Wazalendo sio watu wa mchezo. Wewe unajua nyinyi tumewakamata wangapi? Ni wengi, mamilioni ambao sisi tunawadhibiti. Mnajua hilo? Hamjui. Lakini na sisi hakuna siku moja mtaonaka tuna filme. Ile yote ni boga ambayo inawakamata pale Goma. Ni boga. Si kwamba sisi hatuna mateka. Wazalendo wana mateka wenu wengi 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 wengi, kama mnavyojua, kama mchanga wa bahari. Mbolea ni nyingi ambao shakufa na wenye wameshakamatwa ni wengi, lakini hatuna muda wa kufanya mambo ya kitoto wa kuchukua video. Tuko na makamera, tuko na kila kitu. Hatuna muda kuwajimele mateka wa M23 kuwapandisha kwa mtandao ambao tayari wamefungwa. Hatuwezi kufanya huo utoto. Nyinyi mnafanya huo utoto kwa sababu mmekamata, mnataka kutishia wazalendo. Angalia wenzenu wanakamatwa na kutishia. Hiyo ni siasa ndogo ambayo mmeifanya maeneo yale. Kwenye uchambuzi wetu, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni kwamba hakuna Mnyarwanda aliyekamatwa kurudishwa. Ni michezo yao wamefanya, kwa sababu M23 ni Wanyarwanda, hauna uwezo wa kukamata mwingine Mnyarwanda. Kwanza wao wote hawana hata makarte d'electeur. Wamekamatwa wangapi kwenye uwanja wa vita? M23 wamekamatwa wangapi? Wako na makarte za Rwanda, hata karte ya Kongo hawana. Hata karte ya Kongo tu hawana. Wanakufa kwenye uwanja wa vita, bana basopa, wanaangalia mapochi zao, wanaona tu ni makarte za Rwanda, hata za Kongo hazina. Kifula ndo kamati mtu ambaye yuko na karte ya Kongo kwamba ni Mnyarwanda arudi Rwanda, una mamlaka gani? Si ni kujichanganya au ni mmetumikisha siasa ndogo? Ni kwamba wale ambao mliwakamata nyinyi ndio mliwatengeneza hivyo, mkaweka kwenye uwanja wa mpira Goma ili julikane kwamba wao ni Wanyarwanda wanaorudishwa. Umekamata ba garçon kwenye makartier, mnawavalisha zile manguo, mnawatengeneza kuwa ni wazalendo kwa sababu ni Wakongomani, mkawatupa kwenye uwanja wa mpira kwamba hawa na wao ni wale. Ndugu msikilizaji, nilikuwa nimesema sitaweka, lakini acha kwanza nikuwekee kwanza video. Ya huku mwishoni nitakuwekea video uende kwanza ukaona hata kipande kidogo tu uelewe. Wanachoma zile makarte d'electeur za Rwanda, wanachoma za Kongo, wanawarudisha eti mrudie Rwanda. Ni mchezo. Hakuna M23, hakuna Mnyarwanda, hakuna mtu anayeishi na carte d'electeur ambaye ni Mnyarwanda, na hakuna AFC M23. Wote ni kitu kimoja, msituchanganye akili. Mmefanya kitu kidogo sana ambacho mmejichanganya wenyewe. Afadhali mkiwatata wale wazalendo mkafanya ile mchezo, lakini mnaenda kufanya mchezo mpaka kwa Wanyarwanda wakati nyinyi wenyewe ni Wanyarwanda. Utawapeleka Rwanda kufanya nini? Mbona Wanyamrenge wanajaa? Mbona mjawapeleka? Tena ukiangalia wale wote nyinyi hamwezi mkawapeleka wale kule Rwanda, mngewapeleka kwenye jeshi.
Kwa sababu ndio kawaida yenu nyinyi, mnapokamata mateka mnawapeleka, mnataka watu, nyinyi mnahitaji watu. Mnahitaji watu sana nyinyi M23, mnahitaji watu wengi sana. Lakini sasa hamwezi mkarudisha zaidi ya 44 personnes warudi Rwanda na mnataka wanajeshi. Mwache kutuchanganya, huo ni uongo. Yeyote ambaye anayetusikia kupitia channel ya Muteba TV nafikiri unatuelewa kile ambacho kimepitiliza pale kwenye maeneo za Goma. Hapo nimemaliza habari za Goma, na kule mwisho nikiwezekana takuwekea hicho kipande kidogo tu, utakwenda kuona kile ambacho kinaenda, na nikishakiweka sitazungumza tena, utakwenda kukiona peke yako na utamaliza. Channel ya Muteba TV, endelea kusabone. Tutakupa habari zingine. Hapa ni asubuhi saa 12 kwa wale ambao wako Marekani, lakini wale ambao wako Afrika ni saa 7 mchana. Tukutane tena panapo majaliwa. Wale ambao wako Marekani mchana wa saa 6 saa 5 watapata zingine taarifa kama zitakuwepo, tutawarushia. Na Afrika ni jioni saa 1. Tukutane tena panapo majaliwa. Hebu tazama kwanza hii video, tutakuja kurejea tena. Naam, tutakuja kurejea tena baada ya kuangalia hiyo video. Kama unavyoona hapo, hapo wamekamata hawa ambao unaona hapo ni kwamba ni wazalendo ambao wamekamatwa. Hakuna mzalendo hapo, na hapo wamewapeleka kwenye uwanja wa mpira, na wale wengine Wanyarwanda, na wale wengine marebele, na wale wengine wanasema kwamba ni FARDC. Kwa hiyo ndo hawa ambao wako hapo kwenye uwanja wamewatupa hapo. Wewe endelea tu kuangalia, nafikiri nishafafanua, nishakwambia kile ambacho kinaendelea. Wanawashusha kwenye uwanja. Hii ni pucha ambayo wameifanya hapa. Hii ni pucha ambayo wameifanya hapa, kitu ambacho ni kitu kidogo sana ambacho wamefanya ujanja mdogo. Kwa hiyo channel kama channel ya Muteba TV tunafuatilia habari hii, tutakwambia majibu zaidi. Najua una majibu maswali mengi, tutakwenda kujibia. Wamefanya mchezo mdogo sana ambao hauwezi ukatutisha.
Goma, le 10 mai 2025, plusieurs FDLR et Wazalendo capturés et des criminels à Goma sont présentés à la population et aux médias.
Hebu endelea kuangalia, tukutane tena panapo majaliwa. Endelea kusabone na kulike na kushare kwa watu wengine, utazidi kuona hizi habari. Au hapo ndo wanasema ndo wazalendo, vikosi viko vinajaa hapo. Utasikiliza mwenyewe tu. Mimi nimemaliza.
Ils descendent des camions militaires apprêtés par l'AFC M23.
Ciao.
La presse de Goma accourt au stade de l'Unité et quelques autorités militaires comme Willy Ngoma,
Pale kaa chini. Ikale.
rangées dans la pelouse synthétique du stade de l'Unité. En effet, il y a plusieurs groupes, même les FARDC et des familles, bien gardées ici au stade. Willy Ngoma, le porte-parole militaire de l'ARC, et le commandant Ville sont là pour les accueillir dans des bonnes conditions.
Milie ba dépendant ba ikale pale. Ba ikale pale.
Et voici les Wazalendo. C'est le groupe des Wazalendo qui se met dans un autre coin du stade de l'Unité. Et voici le groupe des FARDC qui se sont rendus à l'AFC 1-23. Et voici les dépendants des FDLR qui veulent rentrer au Rwanda avec enfants, femmes qui ont souvent été utilisés dans la forêt. Le calme du volcan Nyiragongo semble accueillir tout ce monde de groupes des Wazalendo, de criminels, des FDLR, des FARDC qui sont rendus dans ce stade de l'Unité à Goma.
2025. Je suis accompagné avec le porte-parole politique et le maire de la ville, le colonel Jimmy, donc qui est le coordonnateur de toutes les forces qui sont dans la ville de Goma, que ce soit l'armée, la police, le renseignement, c'est lui qui coordonne tout. C'est lui le maître de la ville. Et le maire est aussi là. Comme vous le savez, ça fait bien lirette qu'il y a l'insécurité qui est créée par le gouvernement congolais.
Le colonel Willy Ngoma commence à expliquer effectivement le contexte de la présentation de tous ces criminels et s'est rendu.
Alors, il y a les criminels, pardon, les criminels sont là. Ça sont les criminels. Ils sont là. Des criminels que le gouvernement congolais paye l'argent, c'est l'échantillon que nous allons vous montrer aujourd'hui. On a fait l'opération d'une seule journée, on a arrêté ces criminels. Alors, ici, les Wazalendo. Les Wazalendo sont là.
Qui crée la désolation dans la ville. Et ici, le FDLR.
Et voilà le colonel Willy qui présente les FDLR.
Ça, ce sont les FDLR. Vous le savez. Donc, ils sont là. Ils créent la désolation dans la ville. Mais ils ont été capturés. Là, c'est leur dépendant. Les membres des familles
La présentation continue ici au stade.
qui seront rapatriés chez eux.
Les Wazalendo, les FDLR, ainsi de suite.
Donc, nous voulons, nous disons au gouvernement,
Willy Ngoma est là, le maire de la ville est là et toute la presse.
qui prend l'argent des caisses de l'État pour créer, pour tuer encore. Et ici, il y a les FARDC. Les FARDC. Ils sont là.
Miaka na miaka hapa. Wenye nafuata pale wazalendo na wa criminals wako pale. Wale ndio walikuwa wanaua watu hapa ndani ya town. Usiku mzima wanaua, wanaiba, wanafanya mavibaya, lakini wakifanya pamoja na FDLR, wakifanya pamoja na FARDC. Wote mnajua ni wamoja. Ni chungu moja. Na wale wengine wenye wameenda siku zenye zimepita. So ndio wenye walikuwa wanaleta shida hapa ndani ya town, tumeweza kuwashika leo. Tumewashika na kuwateka wote na masilaha kadhaa walikuwa nazo.
Et c'est le commandant ville qui explique maintenant à son tour que les FDLR, les Wazalendo et les FARDC qui insécurisent la ville de Goma ont ici été cueillis. Et on a retrouvé même leur famille.